Tanzania imetangazwa kuwa nchi yenye daraja la juu zaidi katika hali ya uchumi wake kupitia ithibati zinazofanywa na taasisi ya kimataifa ya Moody. Katika raundi ya karibuni, Tanzania imepewa daraja la B1 wakati jirani zake ya Kenya wakipewa alama B3 huku Uganda na Rwanda wakipewa alama ya B2. Vigezo hivi vya Moody ndivyo huamua uwezo wa nchi kukopeshwa na nchi ama taasisi za kimataifa.
Namna moja kwa moja naungana na Dr. Anton Mveyange ambaye yupo jijini Nairobi kupata ufafanuzi zaidi juu ya ithibati hiyo ambayo pia imetolewa na taasisi hiyo ya Moody. Karibu sana Dr. Mveyange. Kwa mtu ambaye ndo kwanza anasikia kuhusiana na ithibati hiyo ambayo pia imetolewa kwa Tanzania, B1 inamaanisha nini katika uchumi wa Tanzania?
Asante sana. B1 inamaanisha kwamba Tanzania sasa ina uwezo mkubwa sana wa kulipa madeni yake ya muda mfupi, na kwa maana ya kwamba kama uwezo huo umeongezeka, wawekezaji sasa wanaiona Tanzania kama sehemu ambayo ina stability kwa ajili ya kufanya uwekezaji. B2 na B3, B2 inakuwa imekubalika lakini bado sio ile ya uhakika. B1 maana yake una uhakika, una uwezo wa kulipa madeni yako ya muda mfupi utakapohitajika kufanya hivyo.
Kuna nchi kama Botswana lakini pia Ivory Coast ambazo zipo katika daraja A. Tanzania inafanya nini katika kuafikia hatua hiyo ambayo inaweza ikarahisisha zaidi kuionyesha Tanzania katika ramani ya dunia?
Kuna mengi yanafanyika katika Tanzania sasa hivi. Labda kidogo nirudi kwenye takwimu ambazo za Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani. Kigezo ambacho wanaangalia wawekezaji, kwanza uwezo wa nchi kulipa madeni yake. Ukiangalia Tanzania kwa kulinganisha Kenya, Uganda na Rwanda, Tanzania sasa hivi kiasi cha deni kwenye pato la taifa kinasimama katika asilimia 47.33, na hii ni kutokana na takwimu za IMF za mwezi huu mwezi uliopita wa Oktoba. Lakini ukiangalia Kenya iko karibia asilimia 70, Rwanda iko karibia asilimia 71, Uganda iko karibia asilimia 52. Kwa hiyo unaona basi kwa haraka haraka Tanzania kiwango chake cha mikopo kwa kulinganisha uwezo wake wa ndani wa mapato bado kiko chini, na kiko chini ya kiwango kile kiuchumi tunaita asilimia 60. Maeneo mengine uwezo wa nchi wa kuendesha uchumi, kwa mfano uchumi mkubwa Tanzania katika hizi nchi nne za ukanda wa Afrika Mashariki inaongoza. Inaongoza pia kwenye namna ambavyo inaongoza uchumi. Kuna uchumi mkubwa na kuna uchumi, management ya uchumi kwa ujumla wake. Tanzania inaongoza katika hizi nchi zote tatu za ukanda wa Afrika ya Mashariki. Na ukija pia kwenye masuala ya fedha, Tanzania pia inafanya vizuri. Lakini pia ukiangalia hivi karibuni, sio tu uwezo wa kukusanya pesa kwa wingi, lakini pia uwezo wa kuuza nje. Tumeona takwimu za BOT za Benki ya Tanzania zimeonyesha, Benki Kuu ya Tanzania zimeonyesha kwamba kwa miezi kadhaa iliyopita sekta yetu ya mauzo nje imekuwa ikifanya vizuri, na hiyo ni kiashiria kwamba nchi kinaweza kuvutia pesa za kigeni kwa ajili ya kuweza kukidhi mahitaji yake mbalimbali ya maendeleo.
Dr. Mveyange, tunazungumza hayo wakati ambapo tuna taarifa ziko kabisa kwamba deni linaendelea kupanda siku baada ya siku, huku wachumi wakitahadharisha kutokana na hali hiyo kwamba huenda kutokana na daraja hilo basi Tanzania ikaanza kukopa kwa mfululizo na deni likaendelea kupanda zaidi. Sasa tunafanya nini ili kuondokana na hali hiyo ya kukopa zaidi?
Nadhani kikubwa ni kuendelea kuongeza uwezo wa ndani wa kuzalisha. Sio sana, na nitazungumza sio tu kwa Tanzania, nitazungumza kwa nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimekuwa na masekeseke ya sekeseke za madeni. Bado uzalishaji wa ndani, bado tunahitaji kuongeza tija kwenye uzalishaji ambao tunafanya ili tuweze kuuza nje vitu ambavyo vina thamani na tuweze kupata pesa za kigeni nyingi. Na bado kuna haja ya kuweka kuwa na matumizi mazuri ya pesa za umma ambazo zinakusanywa ndani. Ukiangalia kwenye bajeti ya Tanzania ya mwaka huu, bajeti nzima karibia asilimia 70, 67, asilimia 67 inaweza kutokana na mapato ya ndani, asilimia 30 inatoka nje. Kwa hiyo unaona hata kiwango cha kukopa kutoka nje bado kinachotoka ni kidogo sana kwenye bajeti ya nchi nzima. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea kuongeza wigo wa serikali kukusanya mapato ya kutosha, na najua sasa hivi kuna tume ya rais ambayo imeundwa inayojaribu kuchakata na kutafakari namna gani serikali inaweza kujiongezea mapato ili kuongeza uwezo wa ndani wa serikali, uwezo wa ndani wa nchi na kuepukana na kukopa madeni ambayo huwa yanakuwa yanazielemea nchi nyingi za Kiafrika.